Ifo spirit yako iko nalamuka, usikuwa unalala kakitu kadogo ulishalala. Hapana, ambia Mungu hii ni Sunday, naambia kama niko mgonjwa, Mungu niponye niende kukanisa.
Ndiyo.
Mimi nilikuwa nachoka siku ya leo, nilikuwa nadhani aseme sitaweza hata kuhubiri. Kuanzia ile siku tatu ilipita, nilikuwa mgonjwa sana, lakini papa akakuja kuniuliza swali, je, utaweza kabisa hii huduma ya kuhubiri na ya kuimbisha kwa maombi? Juu uko na huduma zinafuatana na uko mgonjwa. Nikasema sema nitaweza, nitafanya zote hata nikuwe mgonjwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikasema nitaweza. Na ile siku ya kwaya niende sitaweza kwaya, nikasema nitaenda kukwaya. Na niwaambie pale kukwaya ndio nilipataka uponyaji. Pale kukwaya pale, ile siku ndio niliponaka. Bwana asifiwe.
Amen. Amen.
Ile saa nilikuwa nafundisha wimbo pale, ukiona ulikuwa mgonjwa, uko mgonjwa, haujaanza kupata joto, sentome chilo cha nyuma chaona akwa njibeleka.
Ndiyo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Sentome tu za kuonyesha sehemu mgonjwa unapona, ulikuwa mgonjwa. Ukiona joto inatoka, ujue ndio uponyaji inakuja. Bwana asifiwe. Na ile siku ndio nilipata uponyaji. Ile siku nafundisha wimbo, nilisikiaka joto mwili wote. Na gisi niliendaka kunyumba. Kulala hivi asubuhi nikaambia bwanangu, niko nasikia kufika usiku, niko nasikia joto sana, sitaki tena kuvala koti, sitaki tena kuikala bila feni, niwashe feni. Papa kaanza niambia sema hapana. Hii baridi, wewe unataka feni? Wewe uko mgonjwa, naona kama ugonjwa inapanda. Nikasema hapana, nasikia joto. Hiyo siku nilioga maji ya baridi, niwaambie siri. Nilioga maji ya baridi. Akashangaa. Ile siku nilitoka kukwaya, nilioga maji ya baridi. Mie joto ya mingi, nikaoga maji ya baridi kama nililala bila feni, lakini sikuzifunikaga shuka. Papa alishangaa. Na mpaka hivi niko mimi sikukunywa dawa wala sifiwe.
Amen. Amen. Kazi ya Bwana fanye kwa moyo.
Kwa hiyo mama, baba, banani, msikuwe mnajishusha. Shetani analeta kaewa, kabugonjwa unabakia. Hapana. Kuja kukanisa huko ndio kuko uponyaji. Utabakia kunyumba utapona. Kuja kukanisa usibakie kunyumba. Labda hiyo siku kuko uponyaji. Labda hiyo siku utafunguliwa. Labda hiyo siku utapata baraka. Lakini ukibakia kunyumba shetani haukei kabisa. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba tutatukanwa. Heri ninyi watu watawatukana na kuwazingizia kila aina ya uovu. Furahini na kushangilia, maana tuzo lenu mtalipata mbinguni. Tuzo letu ni kubwa. Kwa hiyo tusijali. Banabambia sema inono akabata kina mpira unaona mawani lima londi na mpira tushile tusunganishe kukundi ya mpira. Tulitaka muunganisha kukundi ya mpira hiyo ya mpira. Yeye kuja kuangalia, kumbe shetani ni mwivu, shetani ni wa ajabu. Zile siku za mpira zile za kufanya mazoezi ndio siku za kwaya. Unasikia? Ndio siku za kwaya. Rama kuja kusikia hivyo, ule nani Samuel ndugu yangu alikuwa anajitoa sema atakuwa anaenda kumkamata kule Kamaston na gari yake, anamleta kwa mazoezi tena anamrudisha. Lakini Rama kuja kuangalia ramani ni siku za kwaya, akasema hapana mama, sitaenda. Akakataa. Na sisi tukasema hapana, kama ni siku za kwaya hapana. Kama ni siku za tofauti na kwaya sawa, aanze enda, lakini ni za kwaya hakuna. Nasikia. Tena alikuwa shapata ingine timu ambao wazungu tunakutana nao ku playground. Asema hao watoto wako na mpira mzuri, tunaweza kuwasapoti bamume na banani. Sasa je, mnasema aje mwanze leta watoto waanze cheza? Mimi nikamwambia sema hapana. Hiyo masiku mnasema tunakuwa na kazi ya Mungu, aseme oh, church, si mnaweza kuwaambia tu wako church. Mnawaambia aseme watoto wako na timu yenye wanajiunga. Bana baelewa aseme je, mnadhani aseme ni kazi ya Mungu ni kulomba ruhusa kama yeye ndio wanadamu. Bwana asifiwe.
Amen.
Nikamwambia sema hapana, hiyo ni lazima tufanye. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo wana wa Mungu, tutatukanwa, tutadharauliwa na watu, tutasemewa sema tunachakaa, hatuvalaki mzuri, hatukwagi tunatia ma makeup, hatukwagi tunapakala matilo, kwagi tunasukula makucha ni ya mweusi, unavala kakiatu kwa kuchote iko mweusi mkilato. Tutatukana kweli, lakini.
Anasema ya kwamba heri ninyi watu watawatukana na kuwanenea vibaya na kuwanenea kila aina ya uovu. Furahini na kushangilia, maana tuzo letu ni kubwa mbinguni. Na neno hili wabariki katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mtumishi wa Mungu ambaye ametoka kufundisha neno, Mungu ambariki. Kweli nimesikia neno limeingia masikioni na limekaa katika moyo kabisa. Kweli. Neno la Mungu ndiyo taa ya miguu yetu na mwanga wa njia zetu. Tukiliweka hili neno la Mungu katika mioyo yetu, litatusaidia hata kuishi maisha marefu hapa duniani. Amen.
Amen.
Ukiweka tu neno la Mungu katika moyo wako, litakusaidia hata kuishi maisha marefu hapa duniani. Lakini ukiacha njia ya Mungu na kwenda njia zingine zako, Mungu naye atakuacha, afu baadaye utakuja kujuta. Ningelisikia watumishi vile wanavyosema, ningelifuata watumishi vile wanavyosema. Kumbe uliacha njia ya Mungu ukafuata njia zako. Bwana atusaidie sana.
Amen.
Na tuko na muda wetu wa kutosha. Mnenaji ameongea neno moja ambalo mimi limenijenga sana. Neno moja limenijenga sana. Yanaweza kuwa maneno mawili, lakini wacha nizungumze
Mm.
pata muda jambo mbili. Alisema kwamba heri ninyi mlio maskini wa roho. Simlisikia hilo neno?
Mm.
Heri ninyi mlio maskini wa roho.
Maskini wa roho.
Haleluya. Maana ufalme wa mbinguni ni wao. Kumbe maskini wa roho, mwalimu ametufundisha kwamba kuwa maskini wa roho au watu ambao ni maskini wa roho ndio wafalme, ndio ufalme wa mbinguni ni wao.
Mm. Ni wao.
Na amesema mzuri sana. Sio kuwa maskini wa pesa, sio maskini wa mali hii tunayo, unaenda kushinda mvibarua unatafuta mali. Hapana. Kumbe ni ukuwe maskini wa uasherati, ukuwe maskini wa umbea, ukuwe maskini wa uchawi, ukuwe maskini wa ushirikina, ukuwe maskini wa unafiki.
Mm.
Maana watu wiko natafuta dhambi kwako wanaikosa.
Mm.
Amen.
Amen.
Maskini wa aina hiyo ndio mwenye ataona ufalme wa mbinguni.
Mbinguni.
Ndio maana Yesu akasema hivi.
Mm.
Yesu alisema hivi, ni vigumu tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni sawasawa na ngamia kuingia katika tundu la
Mm. La sindano.
Sasa watu kwa sababu ya kutokuelewa wanasema, wanafikiri kwamba ni tajiri huyu mwenye na pesa mingi ndio Yesu anamsema. Sema heri walio maskini wa roho. Manake tajiri mwenye Yesu anasema ni tajiri mtu mmoja yeye bulevi niachie, mtu mmoja busharati niachie, mtu mmoja yeye umbea.
Mm. Mm.
Bambea wa kwanza ni walevi.
Ndio.
Ukitaka ujue mahabari ya hii mwingine, uko tu mlevi, mahabari yote utakuwa unaijua.
Mm. Mm.
Balevi ndio wa kwanza kutosha mahabari nje. Hivi ukitaka ujue ma income watu walipata mapesa ngapi ya mwisho wa mwaka hapa Australia, ambatana na mlevi tu atakwambia kila mtu pesa alipata.
Mm. Ndio.
Kumbe Unajua wanapataka habari wapi? Si akishalewa anakalisha poteza control.
Mm.
Atapanda sasa aanze kusema kila kitu.
Kila kitu.
Kila kitu. Umbea ndio inaanza kusirikile sasa habari.
Mm.
Ange usikuwa naambia walevi habari yako. Ukishaona mtu anakunywa pombe usikuwa unamwambia habari yako.
Ndio.
Utafikiri uko unamwambia sasa ni rafiki huyu, kumbe huyo rafiki huyu ni mlevi. Hiyo habari yako ataenda isema kule kulokale hapo, wanasema kijiwe.
Mm.
Unajua bwana hivi niko nafanya mradi, unajua bwana hivi niko nafanya hivi. Huko naongea na mbea, kama mtu ni mlevi, ndio mbea wa kwanza mdunia.
Ndio. Ndio. Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amen. Mm.
Sasa ndio Yesu akasema hivi, kuliko tajiri kuingia mbingu ni kama ni sawa na ngamia kupenya katika tundu la sindano.
Mm. Mm.
Inawezekana hivyo? Na mbingu hakutaingia walevi, hakutaingia bazinifu, hakutaingia bachawi mbinguni, hakutaingia bashirikina.
Eh.
Hiyo utajiri ya dhambi, hiyo utajiri ya dhambi ndio mbinguni hata harufu. Mnenaji wa leo, Mungu akubariki sana.
Mm.
Lakini injili kama hii, makanisa inayohubiri injili kama hii haipataki watu mingi.
Mm.
Unajua watu wanakimbiaga injili ya kweli. Mzee Ibrahimu asimame hapa tu aanze kuhubiri injili ya kweli, na unataka hii kanisa ijae kwa mwaka mmoja? Hapana.
Haiwezi jaa. Mm.
Sababu watu wanakimbiaga injili ya kweli.
Mm.
Injili ya kweli inakuwa bombe nuclear. Kama Amerika hawana mabombe, hawa wazungu hawana mabombe.
Mm. Mm.
Bombe ya kwanza ni injili.
Mm. Mm.
Injili ya kweli, injili ya toba.
Mm.
Maanake kama unaambia mtu makosa yake ili aone mbingu, injili inaweza kupiga. Maandiko ndio inasema mzuri sana, nasema kwamba neno ni moto,
Mm. Moto. Mm.
inahukumu, inaweza kuunguza.
Naunguza.
Na hiyo mabombe yote unaona inawaka bado, inakuwa ni moto, ndio maana inawaka bado.
Mm. Ndio. Ndio. Mm.
Sasa ile injili ya kweli, ile moto, ile injili ni moto, injili ni uwezo wa Mungu uleta wokovu. Yule uweza ule ndio unakuta watu wanakimbia sema, hivi kisi ningali na suku yangu meshi, nikienda pale ile meshi ndio watahubiri tu.
Mm.
Hivi kisi ningali na paka yangu makucha rangi, nikienda pale hawatahubiri kitu kingine, watahubiri makucha tu. Maanake yeye yuko nakimbia juu, anajua kwanza yeye angaliki mtu wa dhambi.
Kwa dhambi
Fahari yake kikuroga utafanya nini?
utapotea njia.
Utapotea njia. Watu wanapenda ile makanisa mchungaji asimame blessing tu.
Mm.
Blessing tu. Maana kwenye kulikuweka blessing, hakukuyaka mtubu.
Na mwanamke anastahili kupendeza. Sijui ni
C'est quoi? Kwenye kulikuyaka injili ya baraka, hakukuyaka injili ya toba.
eh. Ilikuwa mwalimu. Mm.
Bwana tusaidie sana.
Amena. Mm.
Ndio maana Yesu siku moja, Yesu alikuwa anafanya miujiza sana. Alikuwa anafanya miujiza yake mingi, alikuwa anaifanya nje ya mji wa Nazareti kule Yudea. Sasa siku moja ndugu yake wakamsikia Yesu alikuwa anafanya miujiza sana. Mbia huyo akae chini. Katika ibada discipline inafaa. Sasa wakamwambia hivi, tufanye na sisi ishara hapa tuone. Unajua Yesu aliwaambia nini? Yesu aliwaambia kwamba mji huu unahitaji ishara lile la Yona, mji wa Ninawi. Kumbe kuna miujiza mingine mtu anatakiwa kuipata, anatakiwa kwanza atubu dhambi. Ndugu zake na Yesu walitafuta ishara kwake, akasema nyie mnataka ishara, ishara ambayo mnahitaji kupata ni ishara ya ile iliyopitika Ninawi, ni mtubu. Sasa ukija na injili ya watu kutubu, watu kuacha mambo, kuvua mahereni, kuacha mamekapu, kuacha maruje beze, kuacha matiro, ukileta hiyo injili tu unakosa watu mkanisa.
Mm.
Lakini hiyo ndio kweli, hiyo ndio inapaswa iongelewe, sababu ndio kazi iliyomleta Yesu mudunia.
Mm.
Watu wawe maskini wa roho, manake waache Shetani. Sasa tena wewe unang'ang'ana kuingia kanisani na ungaliki mikono ya shetani.
Mm.
Hivi uko kwa Yesu?
Hapana.
Hauko kwa Yesu? Kwa hivyo watu wa Mungu, neno la leo mimi nimelibariki sana. Nimelibariki sana. Tuwe maskini wa roho, ikiwa na maana kwamba tuwe maskini wa umbea.
Mm. Mm.
Auonaki hata mtu mfamilia mwenye maskini wa pesa anakuwa na heshima.
Eh, haki bakakibwa na.
Mtu mwenye maskini wa pesa ni familia.
Mm.
Tuko na kikao cha familia.
Mm.
Tusubiri fulani akuye, akwangi na duka, akwangi na ana pesa, iko natafuta chakula ya kula.
Mm.
Wanaweza msubiria huyu mtu?
Mm.
Utasikia atasema nini huyu? Atasema nini huyu? Tufanye tu kikao. Tufanye tu kikao. Hata kama ulikuwa na neno la maana la kusema, wanaona halina maana. Mwache kelele.
Mm.
Sababu gani? Wanakuona wako maskini. Sasa sie tunaambiwa kwamba tuwe maskini, wale watu ambao wanatutazama waone umaskini wetu ni umaskini wa kukataa mambo ya dunia.
Mm.
Umaskini wetu tumeachana na dhambi. Wakitafuta umbea kwako hawataupata. Wakitafuta uasherati kwako hawataupata. Wakitafuta ukahaba, wakitafuta sijui ushirikina kwako hawataupata. Huo ndio maskini Mungu anataka tuwe nao. Na wakitaka utajiri kwako, wakute wewe ni tajiri wa neno la Mungu.
Ndiyo. Mm.
Wakifika kwako waje wakute ile neno nasema kwamba heri wapole, maana hao watafanya nini? Watarisi nchi.
Watarisi nchi.
Heri wapole, maana hao watarisi nchi.
Mm.
Maana wapole wakifika kwako wapate neno la hekima kutoka kwako, wapate neno la faraja kutoka kwako, kama vile mnenaji wa leo alivyotufundisha.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amena.
Na hilo ndilo neno la Mungu. Hatutaacha kuongea kweli ya Mungu. Lazima kweli ya Mungu tuiongee, ili kwamba kundi ambalo Mungu ametupatia kuliongoza twende mbinguni sisi wote.
Ndiyo.
Katika hili kanisa, kama utaenda kuzimu, utaenda kuzimu juu ya masikio yako kuwa magumu.
Eh. Mm.
Lakini katika kanisa hili ni kanisa la watu tunaokwenda mbinguni.
Mm.
Amen.
Amena.
Hiyo tu.
Mm.
Tuvunje rekodi. Watu wanavunja rekodi kwa vitu mingi, lakini sisi tuvunje rekodi kwa kufika mbinguni.
Eh.
Aseme kanisa la Darwin lote liko mbinguni. Hiyo ndio rekodi tuvunje. Na kama kuna kale kashida ambako kanaweza kusababisha wewe usiende mbinguni, ungaliki na mwili wa udongo, ndio muda wa kusafisha, ndio muda wa kurekebisha, ndio muda wa kusema Mungu, hata katabia kananishinda kuacha, nishajaribu kuacha kananishinda, naomba sasa Mungu wewe ukaingie kati.
Mm. Aseme. Ndiyo. Mm.
Kama ni katabia kakuropoka ropoka, hata ya kuuliza tu usharopoka, naambia Mungu hii tabia iishe hii.
Mm.
Mkristo hapaswi kuwa mtu wa kuropoka ropoka.
Ndiyo. Mm.
Mkristo ni mtu ukitafuta kusema neno unalipitisha mara saba kwanza mkinu, si ndio vile?
Ndiyo.
Maanake unahakikisha kenye uko nasema kiko na hekima ndani yake ya kujenga watu.
Ya kujenga watu. Kweli.
Mimi neno la Mungu likanibariki sana kwamba kumcha Bwana ndio chanzo
Mm.
cha maarifa.
Mm.
Kumcha Bwana ndio hekima. Ayubu anasema vile 28:28.
Mm.
Kumcha Mungu ndio hekima. Methali 1:7, kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa. Kwa hiyo wewe mwenye unatumikia Mungu, watu wakuone tu na waseme tutapata maarifa. Watu wakikutana na wewe waseme tumekutana na mtu wa Mungu hapa. Hata kama unajitambulisha, lakini watu waseme huyu ni mtu wa Mungu. Tumefika muda mzuri sasa wa tusikie matangazo ya kanisa, sababu neno la leo kusema kweli, mwenyewe ataenda mbinguni mwa hii kanisa, ole kwake.
Mm.
Nasikia mabinti, mwenyewe ataenda mbinguni mwa hii kanisa, ole kwake.
Sema tulikuwa na mwinjilisti Ibrahim hakuwa anatuambia a. Sasa tulikuwa na Pastor Rashid hakuwa anatuambia a. Tulikuwa na kina Mama Mariamu lakini hakutuambiaga yote. Hapana. Kama ni mambo ya mavazi katika hii kanisa tunahubiri kila kitu.
Mm.
Kama ni mambo ya kuongea katika hii kanisa tunahubiri kila kitu.
Mm.
Kama ni kufundisha neno tunafundisha kila kitu. Ukienda jehanamu shauri yako. Ukienda kuzimu shauri yako.
Mm.
Mungu akiniuliza Rashidi, mbona angalia muumini wako uko kuzimu, nasema alo hukumia maatoyo tao Mungu.
Mm. Mm.
Na kizuri cha Mungu, kila kitu ambacho kinapitika mdunia kiko mrekodi.
Mm. Anajua. Mm.
Kisha tena kufunua siku moja mudimashe, tuko tunahubiri, anasema angalia hii maneno walikwambiaka siku fulani lakini hakusikiaka. Enda kuzimu. Msifikiri kwamba wazungu ni wajinga. Kila kitu mzungu anaiga kwa Mungu.
Ndio.
Kule kwa masomo mnaendaka kule, banapiga fimbo.
Eh.
Fimbo iko mkompyuta mule.
Mm.
Usifikiri wanakuima fimbo. Afrika ndio tungali tunajinga.
Ndio.
Fimbo ni pale pale ukifanya makosa wanakupiga fimbo.
Na lwao.
Lakini wazungu fimbo iko mkompyuta. Kule kwetu ku village ya Bela, Alunja, Lweba, makompyuta toka wapi?
Eh.
Kusema wakupatia adhabu ni fimbo kinaishia pale.
Makaratasi.
Mzungu fimbo yake ni ya miaka.
Mm.
Na ile akili yote ile walitosha kwa Mungu.
Kwa Mungu.
Juu Mungu kila kenye uko nafanya anaweka record.
Mm.
Anaweka record. Anaweka record. Hapa huwezi kwenda kwa ofisi hapa alafu udanganye bongo kisha ifike siku nyingine useme sikusemaka vile. Watakukamata.
Mm.
Na tarehe na saa ilikuwa kwa ofisi watakwambia.
Ye. Yeah.
Hapo fulani. Na ndio kisi viko kwa Mungu. Kwa Mungu makamera ziko pale zinakurekodi kila kitu. Maandiko yanasema kwamba matendo yao yataambatana na vyote vile ulifanyaka vyote viko pale, viko mrekodi.
Ndio. Na wao.
Aseme Rashidi, uko na bisha aseme uko na bisha aseme kuya sasa. Angalia mwekra. Joe, huyu ni nani?
Eh.
Ni mie. Hapo ulikuwa wapi? Aseme hapa nilikuwa malali. Wewe na Boreti leo aseme mlikuwa mnafanya nini?
Eh. Eh.
Ale pa abongea.
Eh.
Kwa mjovile.
Mm.
Kisha banakuya banafunua kitabu kingine, ekra ingine wanafunua. Huyu ni nani? Ni Ibrahim Yokoro huyu aseme Yuko anahubiri aseme alikuwa anahubiri aje?
Eh. Mm.
Na washarati hawataenda mbinguni. Sasa wewe hapo ulikuwa unafanya nini?
Mm.
Ulikuwa unafanya usharati.
Mm. Eh.
Jiamulie sasa utaenda wapi? Jehanamu hapo. Wewe peke utajipeleka.
We peke kabisa.
Ndio shida ya Mungu.
Njia ya mbinguni ni wazi na jehanamu ni
Ndio maana anasema hukumu ya Mungu itakuwa ya haki.
Ya haki. Mm.
Sema matendo ya kila mtu itakuwa na yeye pale.
Mm. Mm.
Hakutakuwa pa ubishi
Hakuna ubishi tena.
kwamba heri wenye moyo safi watakaomuona Mungu.
Mm.
Kumbe maisha yetu kama Wakristo ni sisi kutengeneza maisha yetu tungali katika mwili wa udongo.
Ndio.
Tena ninarudia, katika hili kanisa, hili ni kanisa la Mungu.
Mm. Mm.
Ukienda kuzimu, manake masikio yako haisikiaki.
Ndio.
Ukikuwa mtoto wa hii kanisa, hauna discipline, hauna adabu, manake masikio yako wewe haifanyaki nini?
Haina kazi.
Haisikiaki.
Maanake amefungwa, akili imefungwa na shetani.
Hatujisifii, ni kwa vile ndio maisha yetu ya kanisa hii.
Ndio.
Tunafundisha, tunahubiri maneno ambayo watu wengine ndio wako wanakimbia makanisa.
Mm.
Mtu yuko anakimbia kanisa juu ya Injili. Kuokoka ni gharama, sio mchezo. Watu wanapata tu mahubiri ya kufarijiwa, ya kufarijiwa.
Mm.
Napata ushuhuda wa mtu mmoja. Mtu mmoja anaenda kukutanisha waumini wanafanya mambo ya uchafu mkanisa. Alafu waumini ndio walikuwa wanatoa sadaka mingi. Raporo ikafika kwa mchungaji. Mchungaji anasema mkifukuza hawa mnaharibisha kanisa. Kama tunapataka sadaka mingi ni hawa mama wanatoa sadaka. Au mama wanachafua kanisa, lakini mchungaji anashindwa kuchukua jukumu juu ndio maana wanatokisha sadaka mingi. Unaona kama hiyo kanisa linakufa kiroho.
Mm. Ndio.
Maana na mchungaji wa kanisa hilo jehanamu ataenda.
Mm.
Sasa hii injili hii ya kuambia watu wataenda jehanamu, hii Watu heri wenye moyo safi, hao ndio watamwona Mungu. Shetani hapendi injili ihubiriwe. Hapendi kabisa. Bwana tusaidie sana na neno hili lijenge mioyo yetu, litutengeneze maisha yetu ya kiroho siku zote za maisha yetu. Tunaenda kumkaribisha mzee wa kanisa akaribie kwa matangazo. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe tena.
Amen.
Amen kubwa.
Mama, Mungu akubariki sana kwa neno la leo.
Mm.
Mm.
Leo yani mioyo imeshiba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen. Amen.
Na nimejifunza neno moja ndani ya moyo, nilikuwa nazungumza neno moja kwamba malengo yetu tunaenda tunaifikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Mungu awasaidie kwa sababu tunaenda tunafikia malengo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Kuna malengo na kila kitu huwa kina malengo.
Mm.
Kwa sababu Mungu awasaidie sana mama tena sana, kwa sababu mahali ambapo mnaelekea ni kuzuri zaidi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Unajua Mungu huwa anatumia mtu ambaye anaona kwamba huyu kategoria hawa ndio anasongwa sana, anatumia yule ili awafikie wale.
Mm.
Anaona hawa wanasongwa sana na huyu anaweza kuwa msaada kwao.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Hivi hamjui mko msaada sana katika injili hapa, na mnawabariki watu wengi, na kupitia nyinyi mtaona mabadiliko kwa wamama wengi.
Amen. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Mm.
Amen.
Amen.
Lakini usishangae tu mnapoona kwa wale ambao mlizani, hata Yesu alizani hivi kwamba kule Yudea na kule Yerusalemu, alizani kwamba akiwa na mwili huu, alizani kwamba atapata wafuasi wengi, lakini cha ajabu Samaria kukawa wengi kuliko Yerusalemu mahali ambapo alizaliwa.
Mm. Ndiyo.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Sijui kama umepata hiyo maneno.
Ndiyo.
Yesu alishangaa, alizani akiwa na mwili tu, alikuwa mwanadamu kama wewe, na vile alikuwa na huu mwili akasema, na hivi nimezaliwa hapa hapa, hii maneno lazima hii nitapata watu wengi hapa. Lakini alishangaa kuona mambo ya ajabu, alishangaa kuona mahali ambapo alizaliwa tu ndio mahali penye alipata upinzani wa ajabu, mahali ambapo watu walimdhihaki ya ajabu.
Mm.
Wakati alienda mahali pengine akashangaa tu, akasema, hey, mbona hapo watu wameokoka sana, mbona hapo watu wameamini sana. Ndio maana alisema na kwao akatumia neno nabii hana heshima kwa.
Nabii ana heshima kwao.
Oh.
Ndio mahali tulitokea neno nabii hana heshima.
Mm. Ana heshima kwao.
Wow.
Hamjui kitu kenye Mungu anatengeneza. Kila ndoto yenye mliona kwa sababu ya hii huduma inaenda inakamilika.
Mm. Amen.
Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Lakini mimi nilijifunza neno moja, Mungu akubariki. Ile neno msilitoe kwa mioyo. Mama alisema neno moja. Akiwa anaongea, mimi nashikaka mtu akiwa anahubiri huwa ndio maana sipendeki zile kelele za watoto.
Mm.
Juu mimi wakati mtu anahubiri huwa kuna yale maneno ya Mungu haishaki mkavu.
Mm.
Hakuna mwenye ameimaliza. Yaani kila unaposimama unaweza kusimama na kitu kinasomaka somaka, lakini wakati unakieleza tena napata kingine kananibariki.
Mm. Mm.
Sasa inaomba sasa ukae katika hali ya ukimya ili utafute wingi wa maneno.
Mm.
Mama alisema neno moja hapa kwamba kaka yake akamwambia, mbona unajishughulisha na mambo ya kanisa huko, huko tafuteni pesa, huko tafuteni pesa. Msizani hiyo mambo ni mambo madogo hiyo.
Mm.
Watoto wetu msikie hiyo mambo, msizani ni madogo. Kama mnaona kanisa limekufa ni kwa sababu ya lugha kama hiyo.
Mm.
Tafuteni pesa. Kama mnaona watu wanaishi hapa hivi ni kwa sababu ya hiyo. Kazi zinachapwa mpaka ni Jumapili hapo watu wanavuna pesa. Watoto mmeona hiyo picha?
Ndiyo.
Na ndio imefanya, na Mungu hajasema uongo. Ataikuta imani hivi. Mnaiona imani hivi? Mnaiona imani? Imani imekufa kwa sababu pesa inatafutwa mpaka na Jumapili.
Mm.
Kaeni chonjo. Na mtu anaambiwa kwamba nikipiga nitachapa kazi mpaka ile Jumapili. Hamjaona watu wanachapa kazi na mpaka Jumapili hapo.
Ndiyo.
Sasa kwa hiyo akiambiwa hiyo na kaka yake, je, atambisha?
Mm.
Na kaka yake bado anamsukuma naye aingie hii. Akisikia kwamba ameachana mambo ya kanisa, kaka yake anasikia vigelegele, kwa sababu anajua ile hali ya kusema tuma mia mia inakuja, lakini anasahau kitakachofuata nyuma na mahali penye dunia inaelekea.
Ndio. Ah.
Mm.
Kaa chonjo sana na hii neno. Neno lingine lenye alisema, maneno mawili nimeshika.
Mm.
Neno lingine, mtu mmoja akasema kwamba Watoto wanakuja, watoto wanataka kukumbwa na pepo ya kucheza mpira.
Mm.
Watoto wa Wakristo, kama mnaona, nilishuhudia katika kukua kwangu, nikaona watoto wa wajomba zangu wamekuwa vikondo, ni kwa sababu mimi naanza kufikia neno hivi venye nimeanza kuona Roho anasema ndani yangu ya kwamba kumbe sisi wazazi ndio huwa hatukeshi. Kazi ambao wangefanya wale wajomba zangu ambao niliwaona nikiwa na macho ya utoto, nimeokoka, nikingaliki naona wao ndio wameokoka. Kazi wangefanya na wale watoto wao, wao wakubwa wasingeachia ile kwaya kuwa ya watoto wadogo vijana ambao hawajakuwa na uwepo wa Roho Mtakatifu wa kutangaza maneno na kuwanasa wale watoto. Wao waliachia kwaya, mtu kama Rama ndio anachua kwaya, Rama hiyo kwaya wewe ndio utakuwa conductor. Rama mwenye hajakomaa kiroho anaachiwa huduma ya kwaya kana kwamba kwaya ni huduma delemaa. Anashindwa kuelewa kwamba katika ile huduma ndo vijana wanadhibitiwa, wanakomaa na maadili, inapaswa isimamiwe na watu wenye wamekomaa kiroho.
Mm.
Hiyo maibada ya vijana, mtu kama Mambata sasa ndio anachua. Mambata ndio utakuwa sasa kiongozi wa vijana. Mambata mnamkulindia vijana, Mambata anaenda mtumishi. Mambata anachua vijana. Mama, unasikia neno lenye Mungu alikuwa ananifunulia, ananionyesha jinsi watumishi walikosa kukaa kwa zamu na matokeo bana bana mkundu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Na hilo swala mchungaji amesema neno la ajabu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kanisa hili ni kanisa linaandaa watu kwenda mbinguni.
Mm.
Watoto wetu hawapashi kupatikana mahali pa mpira. Shina rusuma na wane kama eli chini ya mali mamlaka ni eli Mungu wetu kilami. Hayo mina mpira ole lusukulu ili lilokwaya. Haiwezi kanisa. Na ili kuleta watu wa Musa ba Joshua Mungu akwenda mbinguni ikechebo bakuikichibwa sawa Mungu olya cho mulengani cho mwana kuyo kumba nyimbo cha kwa na ngati asile kitu ande kidogo anguka chilimbo cha kwa ato o mambo chilimbo cha Mungu mabikwe tenda Mungu bakutakiro cha kusibitianga byose wafundishi, kwa sababu Roho anajijenga ndani ya mtu pale unapodumisha dumisha maneno ya Mungu na zile huduma, ndipo Roho Mtakatifu naye anajipanua ndani ya yule mtoto.
Mm. Mm. Mm.
Sababu mwana kalamu chimura babeli bokatana chwa tuna bango babeli batu uchubali tuna bapiki bali bango bakibo twambie.
Ndiyo. Mm.
Sasa kama bano bana bangu ndio mina mpira wa kwa chairman bana bikire bino byomu kama mwana lusoma bana bango mpira longa mpira Rama ni wewe.
Ana manya tena.
Sasa tunapopika pata watu bikira mdomo, tunapopika piki batu kodi, tunapopata bapiki ba biki chino chongo lunusu tupata praise and worship, tupata ile chuo kama tuna mango bado soma nguyu mpira mpira saa chose mwana mulala mwana mupika matutu mpira ete
Mm.
Eh.
mpiki ile mwangu mpaka mtu amupika na kopolo alota mpira mtu alo aruli mwana yo po ekina kele sisi simolota ni mina mpira mpaka mpira mutawala mutawala na Mungu wangu achile ole sana.
Eh,
Mm.
Sasa kanisa kama hili ambayo Mungu amewachagua watu wa kiroho ili wasimamie miongozo kiroho, hata kwa itachi umuntu ilishiko bale amtema ina kwa muntu atena ni kwamba nimetena nyingine kanisa nandi mbele amtema nalole kumona watu bawa nandi funza ye ini munyatena mandi matenda Yesu ini ubo chone grete mo lakini ni Yesu wakati mwingine o na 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 manima wakati ni sio cha ungamina kidalo baka tuli Yesu na Yesu akuchili wana ola amwa na wana masanga makarolo choma kanisa manga nibampira makanisa ni moto nyuma nesoko tuchile kama kuchisa tatasha kilo chini makanisa mpaka mama Kristo mbatu bamutema na rocha bope batu mwana e ba ni ni mo ya pacha ni mo mona rocha bope kere kila kanisa sanga mtambua mu Yesu ni nebo mchumi ba ele Yesu china ushi na kwa hiyo unaona ole ituru eta makobushina mubacha Roho Mtakatifu ashimo eta na bana batu mu Yesu ba mie tuyu misa misebele bana batu bakona misa misebele babo batu kama tibakona buli makoni la o bakona bobe ba ibakona bachi.
Amen. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo. Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa hiyo tunangara nilo kanisa wana bana oshi ibasha o bobe bana oshi nisiete Mungu ni edo kambi na tena yetu makongano
Ndiyo. Mm.
nisiete uanje kanisa ata mobe nyumba bino bibi nachona msimamo wana bina babi chiba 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 na atakwira bibi na decision ndama ngita kanisa la mwana na mubela ino kitu hakika mbele ya Mungu mpaka Mungu alo china hatari itena na yingela na tumanga bo kama talo Ibrahimu iyo sikwele na bikengela lo Mungu obe machokwe kama talo bachi bobe bana bokwe.
Mm. Amen. Amen.
Kwa hiyo chuo chitutani na bana bamo bana ba kone na ni bale mpokele chitunde babo kone na tani kone ala sona mai kone na mkristo omobe mpakano icho kuliko yokone na mbokristo mpakano tomoleka amaleka la ubiri mobili Kama leo bali oh, lakini bana lwala bana pata shida.
Mm. Ndiyo.
Tu mambo mbele bana maombi.
Ndiyo.
Wangu tofauti na garau maro ni kanisa. Pote na mtu ni kanisa tinji kutana ni ema.
Mm.
Meme tu baba twale oba molewa oba ita oba batu ana oba na oba ita bindo baki basi kwa mbo to mo bechumo tolea kwa makwani tumo Jina la Bwana libarikiwe.
Ndiyo. Amen.
Amena.
Kwa hiyo ndio Mungu anasema ya kwamba wewe fanya huduma na watoto wako, fanya huduma na mke wako. Nina bali mchomo kanisa. Mungu abarikiwe mama. Unaona na mama. Niko uchukui niko kwa familia na naona tu. Basi tu huduma. Ini wewe great ni uhu mela kita ile ya kita keswele ni ole mambata la magiale yale mnyakela we no kimbisha mumubiri na unyakani manina huduma yake yani mo lolele esu otwa onge aetwa bache etero le tumo mono ero tu etero maombi bele huduma Mungu abela anatoa batu mwe mtu kichiko na Mungu na maana maombi watu mwitacho watu watakuja na kanisa, watu watakuja.
Mm. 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 Ndiyo.
Sasa kama twayunga na muomzi ulusu oto ola shimena mina na shia nuso wachana wala abantu bakanalo be mombe na ko na mina na shia nuso wachana na
Mm.
Eh.
wako wote mtu Mungu. Lakini kama tunabana amtema ni bale bwino nosi bale bwino nosi na wasa yutu mtu mesho kushawe mtu imwe la mtu bamure bwino nosi cha ungayo ndio mtu kanisa la abelele lesirimba la ba.
Ndiyo. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Kachiba kanisa lya balefu.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Nimebarikiwa na neno moja ndio nimeongea kwa haraka hivi ili
Wanga bachimba balefu makanisa tu.
nimebarikiwa juu nimeona mafanikio. Bwana Yesu asifiwe.
Mm. Amen.
Amen.
Mama anaposimama nimeonyeshwa na Mungu mafanikio yetu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tulibabeka abo mama.
Amen.
Pali bile ula mtu makenda ni bibi nasa ni familia yangu na Mungu amungu ili amungu. Chukua chitakubiri bibo no hata hivi.
Mm.
Na Mungu itakubaki mtu batubuka watu.
Kweli.
Bukalua.
Tatuna kumabo. Ni Mungu anasikia.
Mm.
Lakini tu mambo mwenyewe ni kwamba anabaumu na babiri na anabaumu na tabito mambele.
Mm. Mpe chiba Mungu.
Tabito chwe kule mbona utuko kwe.
Ah, oh.
Unuchukwe kule anabaumu kwa babiri basi. Na tunakushukuru Mungu. Mpaka bana buandaliwa na ndo
Ndio.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watoto wetu na vijana, mnasikia hii? Nyinyi sio vijana wa kukumbwa na mambo ya mipira na nini. Mipira yetu tuko na siku aseme oh bana kama ita practice unaenda zoezi mwenda tu Yesu. Ni wewe uta washungu inakaba mono bakasipa ita mazoezi.
Boke.
Bakasipa mina mpira.
Eh.
Bino ni nani ayikana na bota boss na bagio lula.
Boke.
Mpaka ndio wewe chibele chebe unapaswa kuwa unafanya mazoezi. Unafanya eloko ile mkemba kana mazoezi.
Eh.
Ye.
Mpaka umgo mwana kula mpira hiyo unanyorosha miti na vitu.
Eh.
Wanu ngo Ibrahim bali mina mpira ule mpaka bana ole bana mina mpira ole na bantu mboche. Bana bi antikengera mboche na bantu ba nongayo ayo nda kula kwa kila coach.
Nino wazo. Eh.
Kwa hiyo kazi tunafanya tumenyekema gari ile zoezi ile exercise.
Eh.
Tumukimba pa ile exercise. Ni exercise.
Umutuile manyumba.
Tumukimba ni sifa na mabudu ni exercise.
Eh.
Ona exercise ya Mungu. Ene tumupikano ipika sifa na mabudu.
Okay.
Una ete ya tumukembo maombi washe mwene mtu kushona na ganda mpaka sifa ita mazoezi. Kwa chele kweli.
Boke.
Unaganda.
Mtu mukemba ana maombi ana kwaya ana na kanisa atawa.
Mm.
Jina la Bwana libarikiwe.
Mazoezi mama.
Amena.
Chini ndani cha shetani ni mawazo ya shetani kutaka kufunga na kukamata mateka watoto wa watumishi. Betu bana wanamusango basi kumipera basi kuvitu vyao wapata pata kama vitu ana makambo matusi matusi.
Mm.
Kwa sababu mtu shangaa mbona wasimu tu ana bana. Watu watende bora mchungaji. Mchungaji mtu ana mchungaji. Wa kiroho yule yuko matusi na mtu kana bora ni kwa sababu tuma fedha. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa
Amen.
Amen.
ulinzi
Orange kabisa.
hapo nyumbani kwa mchungaji, kanisani kwa Bwana, ikiwa makao. Niko bana onyo alomba katu bechi mani chitulungu.
Amen. Mm.
Kwaya nikibela Mungu nibo nanti chitulungu bakasoma naye. Na timu ya buchi Mungu oni Mungu. Tata na chanengo cha maana ushukuru bakachanjicho. Na chanengo chochi cha maana ukimba na bale ba bana botangalo na bacha mtu tata mukimba. Na ile tutia moyo tata mukimba na yeye bwana.
Eh. Eh.
Bo unda udu duma bakata isebo ha unda etando huduma. Na chake mbuchi cha maana. Kwa hiyo ile huduma ya roho Mungu mtu onde ajabu kama mtu watu mtu ikembele wewe.
Mm.
Mungu wangu tena ni tuunda mtu ikembe kimbira ile no.
Eh.
Kwa hiyo kama mzee kiza ni nami mani kembe Mungu mtu onda ajabu yeye Mungu onda mtu kembe kimbira wewe.
Amen. Mm.
So ota imukembera. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Amen.
Vijana mnasikia? Mungu anapenda usidhani Mungu lakini to Bwana mboka tayari mtongwe. Mungu tukonda watu bikembele sasa.
Mm.
Nitumajini kumbuka Mungu wako ungali na nguvu kwenye siku za ujana wako.
Ndiyo.
Mungu hataki ukumbuka mbele kidogo.
Nashukuru Mungu manda tuna kanisa la watu wa Mungu.
Mm.
Hakika ya Mungu, hakika kushishika kama hiyo yetu muona hakika ya maana tuna kanisa la Mungu.
Amen. Mm. Amen.
N'urusuku betu tukona bo bata kama kanisa letu ndio tukuya. Batona chino muno muntu anasema ngo bonga itani kama kintu kwenda Yesu anasana na senda bana batona lusuku lo muntu muyushika.
Tukuya kabisa. Amen.
Tunapendana kila mtu wa Mungu ite naye.
Amen.
Ye. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hapana mitima yetu yo kwazi kamba kulamba kwa kundi maana yotima yo kwazo na kwazikana na kwazaye yo tigete no muntu ameni woshina le ema ya Mungu titigata ke tabina olela yo tigete mesho chu bakwazo na Mungu chu kwazo kwa ibi tu obama toke matwa Mungu Yesu ashindile tamula zimishe hata kama mbona maando kubao de tamu karibishi bana mabi mutole tamala karibishi tamu force wa ekali kungute kungute lusukula mema baba tu ora meshi muntu wana lazimisha no mona ama ebi mkondo kunamo meshi mutu ana na meshi na matunda byasona.
Mm. Mm. Yeah. Eh. Ndiyo. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Hivi Mungu ikire wakati wa kila mtu tuna maburo ewe na unyuma no mulusuku lwa na ola ya gusa atu mbakasi na ela ewe na.
Mm. Ndiyo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya Samaria yalo itasu kuchinga.
Barikiwe sana.
Yesu aita Yesu ya Samaria kwa Petro bale wanakuja chimba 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 bakiro chimba basa mbegu deja Yesu ila kuchimba ola ashikale ba bana ko ba Filipi sio ye yo lo Yesu kwa Yesu we yo ye ba tuchilo koko koko nande baba usonga songa baba usonga Yesu ma Yesu aita ni nashukuru Mungu ana haya ana haya wasikile no so tuvita muso to mnya bibi bwana aita ni ano iyo mwe to kimsao ni we bako bako ibi ni watu watu bamu baya amsa batu bamu amsa batu waita sa na Mungu tusha batu ba atu banyuna na bamwe batu bakyungu betu na bitengereza na mwana meshi tupata bakyungu bakyungu anji chucha mahitaji bakyungu anji chuomberwa.
Mm. Mm. Mm.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Tubaombele bakyungu mebembe ye yole na baki huduma bakyungu icho bachuma ngomba mebembe
Kweli kabisa.
Tunaomba
anjingiri tueta mkutano wa maombi tuba tuna makanzu twa mama bombaji twa ete bambati ni kwa Mungu senga batuma mutwale na twete mkutano wa tembele wolo mkutano wa bombaji njia twapike mangoma bakyungu ba atu na batu bakyungu nde twa ushalale sawa na tunaosita mkutano ala kama maneno maka tueta mkutano ngine ala wangoma limba yole lale na batu bashikona mataifa maatu.
Ndiyo. Mm. Jangina. Amen.
Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Mama eba ole wasana iwe tudaro.
Mm.
Biosi bitwe mipango ya Mungu yapinga ni kambala batu bamwe ati mpaka mupeta na bamu nuri Mungu umanye.
Mm.
Umanye ni mutawachu cholewa na dunia.
Amen.
Mungu waye leo manda sana mawe yo inwa. Yo yotenda lusuku watenda ujasiri wa Roho Mtakatifu na.
Mm.
Ndiyo leo ibada yetu